For those who they don't know me, my name is Queen Godfrey.
Kwa wale ambao hawanijui mimi, jina langu ni Judith Athanas.
We are in front of you.
Tuko hapa mbele yenu, sisi ni wahubiri wa leo.
We are the preacher of today. For those who they are writing,
Kwa wale ambao wanaandika,
the title of our lesson,
kichwa cha habari cha somo la leo
it's Love of God.
ni upendo wa Mungu.
Love of God.
Upendo wa Mungu,
Our key verse,
mstari ambao tunasimamia
it comes from the book of John 3 verse 16.
unatokea katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
And the Bible says,
Biblia inasema,
"For God so loved the world, begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life." In this time, I have a few definitions.
kwa muda huu tuna maana chache.
What is the love of God?
Nini maana ya upendo wa Mungu?
If you know, you can answer in Swahili, English, whatever.
Kama unajua kujibu kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, vyovyote vile.
Who can help us? What is the love of God?
Nini maana ya upendo wa Mungu?
Okay, in my simple definition,
Kwa maana fupi
I wrote that
tumeandika kwamba
it's the love which have no payment.
ni upendo usiokuwa na malipo.
In God, God loves us without any payment.
Mungu anatupenda pasipo na malipo.
God created us without any payment.
Mungu alituumba pasipo na malipo.
Can someone answer me this question?
Je, kuna mtu yote anaweza kujibu hili swali?
The breath which you breathe, do you pay for it?
Je, pumzi ambayo unaipumua unailipia?
No. The answer is no.
Hapana. Jibu ni hapana.
Because God loves us,
Kwa sababu Mungu anatupenda
and His love has no payment.
na upendo wake hauna malipo.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
We're going to look where the love of God started.
Tunaenda kuangalia upendo wa Mungu ulipoanza.
The love of God started when God creates a man and a woman.
Upendo wa Mungu ulianza pale ambapo Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume.
He creates a man and a woman
Alimuumba mwanaume na mwanamke
because
kwa sababu
he loved them.
aliwapenda
And he kept them in the Eden garden.
na aliwatunza katika bustani ya Eden.
But
Lakini
human beings,
wanadamu
they didn't respect God.
hawakumheshimu Mungu.
That's why they did the sin. They did the sin, but it was not their wish to do the sin.
Walifanya dhambi, lakini haikuwa matarajio yao kufanya hiyo dhambi.
Let's look this story in Genesis 1 verse 26.
Ngoja tuangalie hii hadithi kutoka kwa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
And God said, "Let us make in our image, after our likeness, and let them have domination over the fish of the sea, and over the fowls of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps upon the earth.
Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
We see that
Tunaona kwamba
God loves us, that's why
Mungu alitupenda, ndo maana
He creates us
akatuumba
and He gives us a domination
na akatupa utawala,
that we can be over the fish, over the cattle,
na tunaweza kutawala samaki na wanyama wafugwao
over everything that is in this earth.
na kila kitu ambacho kipo katika hii dunia.
You can understand
Unaweza ukaelewa
we are special than anything in this world.
sisi ni maalum kuliko kitu chochote hapa duniani.
God loves us, that's why He makes us special.
Mungu anatupenda, ndio maana ametufanya sisi kuwa maalum,
And we always be special to Him.
na siku zote sisi ni maalum kwake.
Then we have been made to be special,
Tumeumbwa kuwa maalum,
but we destroyed our specialness.
lakini tunauharibu umaalumu wetu.
Why?
Kwa nini?
Because when God
Kwa sababu
keep Adam and Eva in Eden Garden,
Mungu wakati aliwatunza Adam na Eva katika bustani ya Eden,
the snake came
nyoka alikuja.
as the serpent of a, the Satan come as the serpent of a snake.
Shetani alimjia Eva kwa njia ya nyoka.
Let's look in Genesis 3, verse 1 to 10.
Ngoja tuangalie katika mstari wa Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, You shall not eat every tree of the garden? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the which is in the midst of the garden, God has said, We shall not eat of it, neither shall touch it, lest we will die.
Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
And the serpent said unto the woman, You shall not surely die.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Do you see? Do you see how the serpent lied to the woman?
Mnaona jinsi nyoka alivyomdanganya Mwanamke.
God says when you eat,
Mungu alisema mkila
surely you will die.
atakufa.
But suddenly when a serpent come,
Lakini ghafla baada ya nyoka kutokea,
he said to the woman, you will not die.
akamwambia mwanamke kwamba hatokufa.
So it means that the serpent word or mission is to make a woman to fall into the sin as it is.
Nyoka alitaka mwanamke adondokee katika dhambi.
For God do know that in the day you eat, therefore your eyes shall be opened, and you shall be as God, knowing good and evil. And when the woman saw that tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes of a tree to be desired to make one wise, she took the fruit thereof and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Let's continue in verse 7.
Ngoja tuendelee.
And the eyes of them both were open, and they knew that they were naked. And they sewed fig leaves together and made themselves aprons.
Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
And they were heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the tree of the garden.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
The Lord God called unto Adam and said unto him, Where are you?
Bwana Mungu akamuita Adamu, uko wapi?
And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid, because I was naked, and I hid myself.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
In this verse,
Kwenye huu mstari
they knew that they have already fallen in the sin.
walijua kwamba tayari washadondokea katika dhambi.
They fall in the sin. When they eat those fruits,
Baada ya kula lile tunda
they have already done the sin.
walikuwa tayari washafanya dhambi.
So they have opened their eyes. And God tells them that when you eat these fruits,
Mungu aliwaambia, mkila haya matunda
surely you will die.
mtakufa.
And in there they have already done sin.
Na pale alikuwa tayari washafanya dhambi.
So God made the second mission
Kwa hiyo Mungu akapanga mpango wa pili
of saving human being from the sin.
ili kuwaokoa wanadamu katika dhambi.
The second mission of God started from Abraham.
Mpango wa pili wa Mungu ulianza kwa Abraham.
Started from Abraham till Jesus was born.
Ulianza kwa Abraham mpaka Yesu alipozaliwa.
And Jesus, when he was born,
Na Yesu alipokuwa anazaliwa,
he was born purposely for saving us from sin.
alizaliwa ili kutukomboa katika dhambi.
So
Kwa hiyo
that's why our key verse says,
ndo maana mstari wetu tunaosimamia
says,
unasema
"For God so loved the world."
upendo wa Mungu.
For God so loved the world.
Kwa maana jinsi hii
For God so loved the world that he gave us his only begotten Son. And that begotten Son was Jesus.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, na huyo mwanawe wa pekee ni Yesu,
That whoever believes in him should not perish but have eternal life.
ili kila mtu amwaminiaye asipotee bali awe na uzima wa milele.
God loved us, that's why he gave us his only begotten Son.
Mungu anatupenda, ndio maana alitoa mwanawe wa pekee, alitolea mwanawe wa pekee.
So we should believe him.
Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini.
This is the end of our lesson.
Huu ndio mwisho wa mahubiri yetu.
Thanks.
Asanteni.